Waziri wa Mambo ya Nje Profesa Palamagamba Kabudi amekutana na kufanya mazungumzo na mabalozi wa Ufaransa na Uturuki nchini na kujadili mambo mbalimbali leo jijini Dar es Salaam.
Leo nimekuwa na mazungumzo na balozi wa Ufaransa hapa nchini Tanzania, Frédéric Cavelier, na katika mazungumzo yetu tumeongea mambo mengi sana, lakini muhimu ni moja lilikuwa ni kuhusu jitihada za Tanzania na jitihada za Burundi katika kupambana na ugonjwa huu wa mlipuko wa COVID-19 unaotokana na virusi vya corona. Balozi wa Ufaransa Frédéric Cavelier ametuarifu mambo kadhaa ambayo Ufaransa imechukua katika kupambana na janga hili la corona au COVID-19, na mimi pia nilitumia fursa hiyo kumweleza hatua ambazo Tanzania imezichukua katika kupambana na maradhi ya COVID-19 yanayotokana na virusi vya corona. Ametuarifu kwamba Ufaransa imetenga kiasi cha euro milioni 30 kwa ajili ya Tanzania ambayo utahitaji mazungumzo kati ya Tanzania, Wizara ya Fedha na wao kuona ni jinsi gani fedha hizo zinazoweza kupatikana katika mkopo wenye masharti nafuu na ambao unaweza kuwa na riba ndogo sana. Lakini hiyo ni euro milioni 30 ambazo zimetengwa kwa ajili ya Tanzania kama mkopo tukiamua kuchukua wenye masharti nafuu kabisa ambao utatumika katika sio tu katika moja kwa moja kwenye COVID-19, lakini pia katika maeneo mengine ambayo yanaweza kuinua uchumi wetu. Lakini la pili, tayari wamekwisha toa kiasi cha dola 500,000 ambazo zitagawiwa kwa wakulima 6,000, wakulima wadogo wadogo 6,000 ili kuwasaidia katika hatua zao za kuongeza uzalishaji wa kilimo, lakini pia kuboresha masoko ya kilimo. Kwa hiyo hizi ni fedha ambazo moja kwa moja zitakwenda kwa wakulima 6,000 ambazo hizi sasa ni msaada na wala sio mkopo. Lakini pia ametueleza kuhusu jitihada ambazo amezichukua Rais wa Faransa Macron, moja kuzitaka nchi za Paris Club na nchi za G20 kutoa Kiingereza inaitwa moratorium, yani kusitisha ulipaji wa madeni ambayo tunadaiwa pamoja na riba zake kwa kipindi cha kati ya sasa mpaka mwezi Disemba.
France does support Tanzania in this stage, in the fight against coronavirus. My country has proposed a very soft credit line of 30 million euros delivered for Tanzania to fight against the pandemic. There's also the initiative of President Macron, which is to defer the payments of the service debt and to discuss of the possibility of cancellation of the debt, plus a program in Tanzania dedicated for smallholders farmers. 6,000 of them will receive the $500,000 to fight against coronavirus, and especially to save the agriculture, which is so decisive in this country. The fact that the president has decided not to lock down the activities of the country has permitted to save some of the jobs, some of the activities of Tanzania. In that sense, Tanzania has made a big effort to create the social and economical conditions to survive. It's a good news because we have to work with countries which are stable, which are safe, and Tanzania gives a good example in that sense.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Waziri Kabudi amekutana na kuagana na balozi wa Uturuki nchini Mheshimiwa Balozi Ali Davutoglu ambaye amemaliza muda wake wa utumishi nchini.